Watoto wote wadogo wenye umri kuanzia darasa la tano, kuanzia miaka 3 mpaka darasa la tano. Wale wa darasa la sita ni watu wazima, wanaweza wakabaki hapa. All the kids from 3 years old up to fifth grade can go to their Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tutaendelea na neno la Mungu. Wakati nilipokuwa hapa mara ya mwisho, tumeagana kwamba tutaendelea na kujifunza maana ya Injili na pia tukawafundisha namna gani tunaweza kuendea watu wengine kwa neno, na ni jambo hilo ambalo tutaendelea nalo mpaka leo. Tutaendelea na somo hili la uinjilisti, tunaendelea nalo, na kabla tujaanza somo hili tulisema kuhusu maana ya Injili. Tulisema kwamba Injili ni neno la Kiarabu ambalo linatokana na neno la Kigiriki ewangelio, na tukasema kwamba ewangelio ina maana ya habari njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana ya habari njema. Habari yoyote nzuri ni ewangelio, ni habari njema. Tukasema kama umepata habari kwamba mke wako amezaa, ni habari njema, ni ewangelio. Lakini hiyo haijakuwa sana sana maana ya Injili. Haleluya. Tukasema Injili kabisa, tumeona maana yake vizuri katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 8 hadi mstari wa 11. Ni hapo kabisa ambapo tumeona maana nzuri ya Injili. Versi hiyo inasema hivi, Luka sura ya 2 mstari wa 8 hadi 11, tulisoma hiyo safari ya mbele. Biblia inasema, na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangaria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Na hapa kwa mstari wa 11 ikasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Hapa wamepigilia msumari kwa kuonyesha maana ya Injili. Tukasema kwamba ni habari njema ya Bwana Yesu Kristo. Unaposikia habari yoyote ya Yesu Kristo, jua kwamba hiyo ni habari njema. Haleluya! Basi tukasema hiyo na tukaona kwamba kuna injili ya kweli na injili ya uongo. Kama mnakumbuka hivyo, sijui hapa narudilia tu, maana najua watu wanasahau sana katika nchi hii. Nikaongea kuhusu habari injili ya kweli na kuna pia injili za uongo.
Na injili za uongo ndio zimezagaa sana. Watu wamependa sana injili hizo za uongo, maana habari za uongo zinakuwa rahisi sana watu kuzifuata, rahisi sana kuzikubali. Tukasema habari za uongo ni zile ambazo zinaambia watu ukifanya hiki, ukinunua maji haya utakuwa mtajiri, ukinywa maji haya utakuwa tajiri, utapona magonjwa ulionayo, na maji haya, chupa hii ya maji $2,000. Unaona pesa zinaondoka haraka sana. Injili mfu, unakubali tu injili mfu. Watu siku ya leo wamependa miujiza sana, wala hawajali miujiza hiyo inatokea kwa njia gani, lakini wanapoona muujiza tu wako haraka kwenda. Tumewahi kuona miujiza huko Afrika, wainjilisti wanakuja wanaomba, viwete wanatembea, viwete wanatupa fimbo zao, halafu wao wanakusanya zile fimbo wanaondoka zao. Nyuma yao kuondoka, viwete tena wanarudi chini. Injili mfu, injili za uongo. Watu ni hayo ambao wanataka sana, injili za miujiza, miujiza. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo tukasema inabidi watu wawe makini sana kutokufuata injili za uongo, lakini fuata injili za kweli. Na tukasema injili ya kweli ni ile ambayo inayomhubiria Bwana wetu Yesu Kristo, kujua jinsi alivyo, anavyokupenda wewe, jinsi ulivyo, hata kama wewe ni mwenye dhambi, Kristo anakupenda.
Amen.
Ambia jirani yako kwamba Kristo anakupenda.
Kristo anakupenda.
Mwambie kabisa vizuri, Kristo anakupenda.
Kristo anakupenda.
Jinsi ulivyo, Kristo anakupenda.
Ndivyo ulivyo, Kristo anakupenda.
Yes, unajua Kristo amekufa kwa ajili yetu,
Kristo anakupenda.
lakini huyo Kristo ameenda kaburini, baada ya siku 3 akafufuka, akapaa mbinguni, na atarudi tena kulichukua kanisa lake kwa wale wanaomwamini, wale ambao wamekubali kumpokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Na kila mmoja wetu ajiandae kwa ajili ya ujio huo. Hiyo ndiyo injili ya kweli ambayo tunastahili kuambia watu kuepuka dhambi. Hapa katika kanisa letu hatupaki dhambi mafuta. Kama ni dhambi tunaisema ni dhambi, maana yeyote aliye na dhambi aweze kuurithi ufalme wa Mungu. Haleluya! Basi ni hayo ambayo tumeongelea kuhusu injili. Baadaye tukaongelea kuhusu namna gani ya kuwasilisha injili kwa watu wengine. Tukaona kuna aina tofauti tofauti, lakini nikaomba niwafundishe aina moja ambayo itamsaidia kila mmoja hapa kuendelea kutangaza injili iliyo rahisi sana. Haleluya! Nataka niulize kanisa swali ambalo tumejifunza hapo nyuma. Kwa kutangaza injili, je, inabidi mpaka uwe na karama ya uinjilisti? Jibu ni ndio au hapana?
Hapana.
Kwa kutangaza injili inabidi mpaka uwe na karama ya uinjilisti?
Hapana.
Tumeulizana swali hilo wakati ule, tukasema kwamba jibu ni hapana.
Hapana.
Sio mpaka uwe na karama ya uinjilisti ndipo wewe uwakilishe habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana nikawapatia namna hii rahisi sana ya kuwakilisha injili kwa watu wengine. Haleluya. Hapa leo mimi siongelee mambo ya dhambi, naongelea mambo ya wewe kwenda huko kualika wengine waje kwa Yesu. Ni hilo tu ambalo ninalowafundisha Katika somo hili. Kila mmoja wetu awajibike kwenda huko na kuambia wengine waje kwa Yesu. Haleluya. Na tukaona kwamba ni rahisi sana, na ni katika injili ile ya kumuhusisha kila mmoja wetu kujua namna ya kuwakilisha injili. Leo tutakwenda kufafanua zile huduma au njia kuu, njia sita ambazo nimewafundisha namna gani unaweza ukamwendea mtu. Tumesema kwamba kuna vitu sita, activity sita au mambo sita unapaswa kuwa unayafanya katika maisha yako ili kwamba umwendee mtu. Na hii ni hizo ambazo nitakwenda kufafanua leo. Wakati uliopita nilizihesabia tu, nilizihesabu nikawaambia nazo, lakini sikuweza kuzifafanua kiundani. Nikawaaga kwamba siku nyingine nitakapopata nafasi nitakuja na kuzifafanua kiundani. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuomba, na jambo la pili ilikuwa ni kutumika, la tatu ilikuwa ni kukaribisha, la nne ilikuwa ni kushirikisha, na la tano ilikuwa ni kueleza Injili, kuelezea Injili. La sita ilikuwa ni kubadilisha. Basi ni hayo mambo ambayo tumeweza kuyaona wakati ule, na ni hayo mambo ambayo tutakwenda kuangalia kwa siku ya leo, hizo ngazi sita za kila mmoja kuwakilisha, kuhusisha Injili. Kuomba. Tuangalie jambo la kwanza la kuomba. Najua kwamba kila mmoja anaweza kuombea watu wengine. Nani ambaye hajawahi kuombea watu wengine katika maisha yao? Kuombea majirani, kuombea watu wa jamii, kuombea Wakristo wenzako, kuombea mchungaji wako, kuombea watoto wako. Nani ambaye amewahi kuombea watoto wake? Haleluya, haleluya. Yaani kuna wenyewe hawajawahi kabisa kuombea watoto wao. Mnawaombea kila siku eh? Ni jambo la muhimu sana, ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo kama mnafanya jambo hilo, mjue kwamba mnafanya jambo la kwanza miongoni mwa yale mambo sita ya Injili, kuombea watu wengine. Sasa unapoombea watoto wako, ombea na mume wako au na mke wako, usiishie tu hapo. Ombea mchungaji wako au wachungaji wako na uwataje kwa majina. Haleluya! Na pia angalia katika familia yako kubwa, nani ambaye hamjui Kristo, mtaje kwa jina, muombee ili Mungu apate kukutana naye. Haleluya! Na ukishamaliza kwa familia yako, angalia ndani ya community, mahali ambapo unaishi, watu ambao unaishi nao, wanani ambao hawamjue Kristo, uwaombee nao pia wamjue Kristo. Haleluya! Tukasema kwamba hili kila mtu anaweza kalifanya, hahitaji kwamba uwe na karama ya uinjilisti ili wewe upate kuombea watu wengine. Ni jambo rahisi sana ambalo kila mtu anaweza kalifanya. Haleluya!
Amen.
Na ikiwa hakukuwa unalifanya, na kuhimiza kuanzia leo uanze kufanya hayo, kuombea watu wengine, uanze kufanya mambo kama hayo, na utaona jinsi Mungu ataleta mabadiliko.
Amen.
Haleluya! Jambo la pili, samahani, tungali kwa jambo hilo la kwanza. Unapoombea watu utapata ufahamu wa fursa za kuongea na watu wao. Wakati unapoombea utapata nguvu ya kuwaendea. Haleluya! Unapowatamka kwa majina, unajua yule ni mwenye dhambi, lakini wakati unapomwombea utapata nguvu, utapata fursa ya kumwendea na kuongea naye sasa ana kwa ana. Hauwezi ukaongea na mtu ambaye haumwombei, ni vigumu. Lakini ukishamweka katika maombi kwa muda mrefu, itakuwa siku ambayo utamwendea na unaongea naye na unashirikisha injili pamoja na mtu huyo. Haleluya!
Amen.
Hili kila mtu anaweza kalifanya vizuri sana. Kwa hiyo ningeomba leo, chukua karatasi yako, orodhesha watu kwa mpango, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mpango. Usiwe tu unatajataja watu ovyo ovyo, uandike kwenye karatasi kwamba nitakuwa naombea watu hawa. Naanza kwanza na familia yangu, watoto wangu, andika majina yao, ili wakati unapowaombea unawataja kwa majina. Andika watoto wako wote, waorodheshe, mume wako, mke wako, mwandike. Andika majina mengine yale yote ambayo unajua utakuwa unawaombea, wachungaji wako, viongozi wako wa kanisa, viongozi wako wa kwaya, viongozi wako wa maombi, viongozi wako wa kundi la sifa na maabudu, viongozi wako wote ambao unaofanya nao kazi, unawaorodhesha pia. Hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu aifanye leo. Tukifika siku ya Jumapili ile ya baada ya mkutano, nikipata tena fursa ya kupanda hapa, nitauliza nani ambaye amefanya homework hii. Sio kazi kubwa au ngumu kuorodhesha majina ya watu wale ambao utakuwa unawaombea. Labda unaweza ukabadilisha wiki nyingine, unabadilisha majina. Ngoja huyu nimemwombea kwa mwezi mzima na nimepata jina lingine, nimekumbuka mtu mwingine ambaye anaweza kuwa ninaombea, unaliongeza lile jina pia. Haleluya! Basi ufanye hivyo, na tutaulizana tena siku zijazo, nani amefanya jambo hili? Maana watu wamekuwa na hali ya kusahau sana. Hata katika grupu ya kanisa tunaweza tuwakumbushana, kwa maana unapoombea watu utapata fursa ya kuwashirikisha injili, ya kuongea pamoja na wao. Najua makanisa mengi sana huwa yanaombea serikali zao, yanaombea wamishonari ambao wametumatuma mahali popote, lakini mara chache sana wanaombea watu walioko kwenye jamii zao na ambao hawajamjua Kristo. Lakini leo ninahitaji kanisa la uzima, kanisa la Maji ya Uzima, tufanye mabadiliko. Tusiombee tu, hata sisi tunaombea serikali zetu, lakini pia tuwe watu ambao wanaombea wale walioko kwenye jamii zetu ambao hawamjui Kristo.
Amen.
Haleluya!
Amen.